Anaumwa
Yale maombi ya tatu kavu yale.
katikati ya yale maombi ya mwezi mzima alikuwa anaumwa na kichwa upande mmoja na sikio.
Ehe.
Kwa hiyo nikawa kila nikimpigia simu naongea naye, vipi hali yako, ananiambia bado. Kila nikiomba nikifanya hivi ananiambia bado. Lakini mimi nikaendelea kumuomba Mungu, sikukata tamaa.
Huko anamwambia Mungu kwa ajili ya mama.
Nikamwambia Mungu atakuponya kwa sababu tumeshatuma hela, kashatibiwa, mtu anakwambia bado.
Yaani mmemtumia hela, ameenda hospitali ametibiwa, lakini hakuna unafuu.
Kwa hiyo anakwambia bado. Kwa muda mwingine nilikuwa nampigia kaka ili angalau hata nitie moyo kwamba Yesu ndo anamuona, tofauti na kuongea naye yeye mwenyewe mhusika moja kwa moja.
Ehe.
Ananiambia kaka, akaniambia
Kwa unampigia nani sasa? Kaka yako. Kwa sababu yeye anamuona mama. Ehe.
Kana niambia wewe endelea tu kumuomba Mungu, atakaa tu sawa, kama hajakaa sawa tutampeleka hospitali kubwa.
Ehe.
Nikamwambia sawa. Basi tukawa tunamuombea, lakini katikati ya haya zile tatu kavu zikapita na yale maombi yakaisha. Haya maombi mengine ambayo tumeanza sasa hivi ya siku 21 haya.
Haya maombi ya siku 21. Ehe.
Ile Jumapili ilipopita hapa, wakati unaomba ukawa unasema, ukawa unataja jina la Suzana, ukawa unasema naona sijui mifereji, naona malaika wanamzunguka. Kwa hiyo imani yangu ilielekea kwamba mamangu ameshapona. Kwa hiyo katikati ya yale maombi nikawa naamini anaitwa Suzana mama.
Kwani mamako anaitwa hivyo au ulijiunganisha? Mamako naye anaitwa Suzana. Na mimi kwenye maombi nikasema namuona Suzana.
Kwa nasema naona malaika wanamzunguka, naona mifereji.
Naona mifereji malaika wamemzunguka.
Basi na mimi kwenye Jumapili iliyopita ile kwenye imani yangu nikaamini kwamba mamangu kashapona.
Ehe. Jumapili iliyopita hiyo sasa. Ndio. Moyoni ukasema mamangu amepona. Ehe.
Nilipofika nyumbani nikampigia kaka, sikumpigia yeye.
Ukampigia kaka.
Nikamuuliza Jumapili baada ya kutoka hapa.
Jumapili sasa baada ya kutoka kanisani. Okay.
Nikamuuliza kaka, akaniambia mama kashapona na anasikia vizuri, maana alikuwa anadai kwamba sikio hasikii kabisa.
Yaani ulipofika nyumbani mama ukakuta mzima amepona ulipopiga simu.
Nilipopiga simu nikaambiwa ni mzima, anaendelea vizuri na anasikia.
Na anasikia. Pigie Yesu makofi.
Kesho yake
Ehe.
mama sikumtafuta siku hiyo hiyo, kesho yake ndo nikampigia simu na yeye akathibitisha kwamba anaendelea vizuri.
Mama hukumtafuta. Naye anaendelea vizuri. Ni mzima kabisa.
Ni mzima kabisa.
Haleluya.
Lakini pia kuna mtoto wa mdogo wangu, yani naye nilimpigia simu na yeye nikamuuliza vipi mtoto anaendeleaje, maana yeye wakati anaumwa alinipigia simu akaniambia muombee, muombee, ila wakati akiwa tayari ameshapona hakuniambia chochote.
Ehe.
Kwa hiyo na wale nao nikawapigia simu nikamwambia vipi, akaniambia mtoto naye anaendelea vizuri, haumwi chochote.
Na mtoto naye ni mzima. Pigie Yesu makofi.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya hayo pia.
Kwa mama ni mzima.
Mama ni mzima,
Yaani sikio lilikuwa lina shida, alikuwa hasikii kwa sababu upande ulikuwa unauma.
alikuwa hasikii kwa sababu alidai kwamba kichwa kinauma katikati upande mmoja. Kwa hiyo
Yaani kichwa huku kinauma, huku kizima. Kwa hiyo lakini mama anasikia na ni mzima.
anasikia na yuko vizuri,
Na mtoto mdogo wako ni amepona.
anaendelea vizuri.
Kama kuna mtu anaumwa yuko kwenu, hayuko hapa, upako huu ambao umemsaidia huyu, tunautuma na huko uende katika jina la Yesu. Mungu ameenda kumponya mama yake huyu, na wewe uponywe kwa jina la Yesu, na watu wa nyumbani kwenu waponywe katika jina la Yesu, na huko pia Mungu atokee amsaidie wa kwako katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi.